E bwana, mdau wangu, karibu kwenye Sanuka Viwanjani, na leo ni tarehe 28 ya mwezi wa tano na tuna sherehe yetu tunaweza kusema leo Tanzania, kwa maana kwamba Young African wanaenda kutuwakilisha kimataifa, kwamba wanaenda kucheza michuano hii ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. So taifa zima leo litakuwa taifa kwa ajili ya kuwapokea ama kuweza kuangalia mchezo huu wa Young African wakichuana na USM Alger ambayo inatokea huko Algeria. Ni timu nzuri, ni timu ambayo sio ya kubeza kwa sababu hata kwenye ligi yao ni timu ambayo imeweza kuchukua kikombe. So na Yanga kwa upande wa huku wa Tanzania na wenyewe nao ni mabingwa mpaka sasa, wameweza kuchukua kikombe cha ligi yetu. So wamekutana wababe, wamekutana watu ambao wote kila anapotoka ama kwenye ligi yake anafanya vizuri. Na Young African kwa sasa hivi ukiangalia kikosi alichokuwa nacho ni kikosi kikubwa, ni kikosi kipana, ni kikosi ambacho hakijapoteza mechi, ni kikosi ambacho kimeweza kupambana mpaka hapo alipofikia. Maana kufikia hatua ya fainali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika sio ishi ndogo. Kwa hiyo leo tunamuona bwana Mayele, tunamuomba ateteme tena kwa mara nyingine. Muona bwana, tunaomba Bakari Nondo Mwamnyeto asiruhusu magoli, kwa maana kwamba yeye ndio anaongoza safu ya ukabaji. Kwenye safu ya kiungo pale tunaomba kina Mdathiru wafanye mambo yao ambayo tulikuwa tunazoea ili watupe furaha wa Tanzania. Hii shughuli si ya wanayanga, ni shughuli ya kila Mtanzania, ni shughuli ya kila mzalendo, ni shughuli ya kila mtu ambaye anapenda soka, sababu tumeona hata mama pia ameweza kujitoa kwenye michuano hii ya shirikisho na ya kimataifa ambayo tumeona wenzetu Simba Sports Club wameweza kutoka kwenye hatua ya robo finali. Sio mbaya kwa walipofikia, na wajipange msimu ujao waweze kufocus, waweze kuongeza kikosi chao, waweze kufanya usajili mzuri ili waweze kufika ambapo wanapotaka kufika kila siku. Lakini kwa Yanga wametisha sana, japokuwa ni shirikisho, lakini pia shirikisho kucheza fainali kwa nchi yetu hii ya Tanzania, kiukweli hizi harakati tulikuwa tunaziona, hatujawahi kuzifikia. So wamefikia, tunawaombea dua. Unaona bwana, bless nyingi ziende kwao Young African, waweze kutuwakilisha vyema, waweze kuchukua ushindi na waweze kuchukua kikombe wakirudisha nyumbani. Bwana, hii ni Sanuka Media, na kama bado hauja subscribe, fanya subscribe ili uweze kujipatia updates za kila kitu kitakachokuwa kinajiri leo uwanjani. Yao yao.